Mapinduzi.
Vijana we, vijana we, Mpeni raha Samia, mpeni raha, mpeni raha Samia, mpeni raha, mpeni raha Satu, mpeni raha.
Angalia sana.
Tunafahamu mwaka huu 2025 ni mwaka wa Mwaka wa Mwaka wa uchaguzi mkuu, si ndio hivyo?
Uchaguzi. Uchaguzi. Ndio.
Tunakwenda kuchagua nani? Wa kwanza nani?
Rais.
Wa pili?
Mbunge.
Wa tatu?
Diwani.
Lakini kama mnavyofahamu desturi ya Chama cha Mapinduzi, kila unapoingia uchaguzi mkuu, ili kumpata mgombea wa udiwani, mgombea wa ubunge, lazima tuende kwenye kura za maoni. Kama mnavyofahamu, kati ya ahadi zile tisa za mwana CCM, ahadi miongoni mwa zile ahadi tisa mwana CCM, ahadi mojawapo nasema ya kwamba sitatoa wala kupokea nini?
Rushwa.
Rushwa. Kwa sababu gani? Rushwa ni adui wa Wa haki.
haki.
Jambo jingine ndugu zangu la pili ambalo nataka nizungumzie ni migogoro. Migogoro. Sisi kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi ni vema tukajiepusha na migogoro inayopelekea kuigawa chama chetu. Mkivuruga, manake mkivuruga chama. Msikubali kuvurugwa na wavurugaji. Wavurugaji ni wabaya sana. Wavurugaji ni wabaya sana. Mtu yeyote anayejipitisha sasa hivi kutaka udiwani, anakuona katibu tawi, anakuona katibu kata, anajipitisha kutaka ubunge kwa kipindi hiki, huyo ni mvurugaji. Na sisi umoja wa vijana tunamuita mhuni. Tunamuita Mhuni.
mhuni.
Mgombea anataka kuja kugombea udiwani, ubunge, katibu kata wanawapanga safu. Na nyinyi viongozi mnakubali kupangwa. Mnapangwa. Mnapangwa kwamba huyu wa fulani, huyu wa fulani, huyu wa fulani, huyu wa fulani. Anapangwa mtoto mdogo tu. Mtoto mdogo anataka kujisaidia ndo anapangwa. Sio mtu mkubwa unapangwa. CCM oye.
Ndugu zangu, vijana wenzangu, tupo kwenye mwaka wa uchaguzi, na sio uchaguzi tu, ni uchaguzi mkuu wa 2025. Wakati tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu wa 2025, nimeona kata ya Kwadelo tumeonyesha njia ya kwamba tunakwenda kufanya nini. Hongereni sana. Na nawaombeni ndugu zangu, vijana wenzangu wa kata hii ya Kwadelo, twendeni tukasimame kwa pamoja kwenye uchaguzi mkuu. Twendeni tukahakikishe Chama cha Mapinduzi kinashika dola. Lakini pia nataka niwaambieni, hata diwani anaweza kutoka kwenye vijana. Sisi vijana tuliomo humu ndani tukiamua kumtafuta diwani wetu kutoka Chama cha Mapinduzi akatokea umoja wa vijana, inawezekana. Chama cha Mapinduzi kina kanuni na taratibu zake, zina muda ambao utafika kwa ajili ya watu kuja kuomba kuteuliwa, kupata ridhaa ya kusimamishwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa sasa hivi kiongozi wetu aliyo madarakani ni mbunge, ni Dr. Ashatu Kijaji peke yake. Chama cha Mapinduzi tuna kundi hilo moja tu, kundi la Dr. Ashatu ambaye ndo anapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Kwadelo oye! Kwadelo oye!